Sana ndugu yangu leo.
Nimeona nikutafute maanake nimepata kama mshtuko hivi baada ya kumuona rafiki yako wa karibu Kipupwe, wengi wanamuita Mkojani, akiwa anaingia kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke hapa mtaa wa Taifa Pabu, na inadaiwa kwamba amechukua fomu ya kugombea ubunge. Sasa haijajulikana ni jimbo gani, Temeke au Mbagala. Nikasema kwa kuwa Samofi ni mtu wa karibu, tuweze kumfikia, tuweze kuongea naye. Ndio maana simu zote ambazo ulikuwa unaona zinaita
Mna uhakika
kabisa kwa macho yangu.
umemwona Mkojani?
Na ameahidi yeye mwenyewe ataongea Jumatano, hajataka kuongea chochote.
Sasa mimi mbona hajaniambia kitu? Mbona hajanipigia simu? Lakini kwa kuangalia kwa kawaida kabisa kwamba Mkojani anatosha. Bwana, mimi ni rafiki yangu. Na ndio maana kama ameenda kuchukua fomu hajaniambia mimi, kwa sababu najua ningemshauri. Kwa sababu mimi namjua ndugu yangu. Wewe yule mtu ameshindwa kuiongoza gengi yake, watoto kibao wamekimbia. Ataweza kuongoza jimbo la Temeke? Sijakaa anacheza movie, unajua kuna movie yetu moja tunaita mgombea. Sasa sijui kama labda mzangu kaamua kuifanya part 2.
Yaani mgombea kwa maana ametafutia kiki hapo hapo.
Inawezekana. Lakini awe serious akachukua fomu kweli. Fomu bei gani?
Fomu 500,000.
500,000. Kachukua 500,000 kaenda kuchukua fomu CCM, zina maana? Si ndio CCM?
Na kavaa gwanda la chama kabisa, kanunua gwanda la chama, kavaa, akaingia na akatoka na bahasha kubwa mkononi.
Labda ndugu yangu anataka CV tu aonekane kama alienda aligombania ubunge. Lakini hilo swala mimi hajaniambia, na engeniambia ningemshauri kwamba hizo hela zako ndugu yangu chukua kawekeze kwenye kazi zetu. Umeona kazi zetu zinataka pesa. Sasa kama anaweza akachukua 500,000 akaenda akachukua fomu, hapana.
Kuna siri gani ambayo inaendelea kati yenu wakati nyinyi ni marafiki ambao kama mapacha na mnafahamiana? Na hili ni jambo la msingi kwa sababu kijana anapotia nia kwa maana ya kutaka kutetea na serikali na wataka vijana pia waweze kuonyesha vile ambavyo wanavyo. Wewe unasema oh hatoshi sijui na nini. Kuna siri gani ambayo sisi hatuijui labda wewe unaijua kuhusiana na Mkojani na kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa ya kugombea jimbo kwa ajili ya ubunge?
Mkojani mimi rafiki yangu namfahamu vizuri tu. Kuna masuala ya kuongoza wananchi hususani wengi, maana unaongoza kuna viwanda, unaongoza wasomi huku, kwa kweli hapana, hatoshi. Lakini pia sitaki nimkatie tamaa. Unakumbuka kuna rais wa nchi gani yule pale alikuwa msanii si mchekeshaji wapi, si Russia si wapi, kitu kama hicho. Inawezekana yeye labda anataka kuingia katika mfumo huo, lakini siamini kwamba Mkojani kwamba anaweza akawa mbunge wa Temeke.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kuchukua kwake fomu na kitu gani ambacho wewe hujakifurahia kuchukua kwake fomu?
Ninachokifurahia kwamba usubutu wake. Amesubutu, amejaribu kwenda kuchukua fomu, lakini hiyo hela naamini kaitupa. Wajumbe sio watu wazuri, amuulize ndugu yangu Steve Nyerere, aulize watu mbalimbali, atajua wajumbe kina nani. Ili uchukue fomu ukubalike na wananchi, lazima upitie kwenye vyeo mbalimbali CCM. Umeona watu wakufahamu. Sasa sidhani yule kama hata mjumbe wa nyumba kumi alishakuongoza. Unawezaje kuchukua nafasi kubwa kama hiyo? Mbona kuna vyeo vingi tu. Agombanie tu ujumbe wa nyumba kumi afu tuone. Akibahatika kupata kwa kamtaa kake kwa jumbe wa nyumba kumi, basi anaweza akafanya mambo mengine makubwa.
Lakini kila mtu anasema huwa ana bahati yake, labda bahati yake na wakati wake ni huu. Unaonaje wewe?
Bana, masuala ya ubunge tena tule bahati ndugu yangu. Okay, sawa. Mimi nitampigia simu baadaye nitajua kama ni kweli ataniambia.
Neno lako kwake kama anakusikiliza sasa hivi kupitia vipindi mbalimbali vya television, unatamani kumwambia nini mtarajiwa ambaye amechukua fomu ya ubunge, ambapo Jumatano ameahidi kwa waandishi wa habari kwamba atazungumza na kujua ni wapi anapogombea, ni Temeke au anagombea Mbagala kwenye jimbo jipya?
Kwanza nitampa hongera, lakini kwa sababu mwenyewe kasema Jumatano ataongea, basi na mimi nitamsikiliza Jumatano.
Na akitaka kuomba ushauri kwako labda kabla ya kwenda kurudisha fomu, unatamani kumshauri nini Mkojani? Kwa maana ya rafiki yako. Mbona unacheka? Wewe unaona kama hatoshi
Sasa nitamsindikiza.
kurudisha.
Nitamsindikiza kurudisha kama ni kweli. Nitamsindikiza kurudisha fomu.
Na unadhani ni kwa nini kafanya usiri wa kutokuwashirikisha nyinyi marafiki wa karibu?
Anajuaga kwenye mambo ya serious huwa mimi namshauri vitu vya kweli. Sasa kaona hii niko serious kweli, lakini kaniogopa mimi kwa sababu ningemshauri usingetupa 500,000 yako, peleka kambini kule, kuna watoto wanacheza filamu, wanacheza zikazi, wakati mwingine atupate la chakula nzuri. Angewekeza kule, angenunua viroba vyake vya unga, mchele, angebadilisha badilisha mboga kidogo kule kambini.
Lakini hili alilofanya
Kaja kutupa hela huko, mwache bwana. Kaja kuipoteza hela.